We nikupate nyumbani nitakupea we bwana, achana na huyu bibi.
Ah, ah, we. Hata kama ni mke wako, hautakuja kumpigia hapo, unasikia? Enda ukampigie kwako.
Unaona nimemwacha nimemwacha hapa saa hizi na amekuja hapa, kwani kuna kitu gani inaendelea kati ya nyinyi wawili ya?
Nimekwambia hata kama ni mke wako, hautakuja kumpigia hapa. Ah, we wacha.
We nimekupea 10 minutes nifike kwa nyumba, nifike kwa nyumba.
Yes, my people, thank you for tuning in once again. This is Director J, your director. Poleni pia kwa kuwapatia ku take time. Kitu imefanya nianze nini ndio hiyo. Karibu ingia. Ndio hiyo umesikia knock. Nimeambiwa ingia ingia. Yes.
How are you?
Yes.
Salamu hapana, achana na hizo mambo ya salamu.
Sasa poa sana.
Umechelewa, umekuwa wapi?
Nimekuwa likini.
Songesha tu kae pale hivi.
Unakuja kusalimia salimia hapa, salamu ni za nini?
Kaa hapo kwa sawa.
Mimi nimekosea.
Rudishie mlango.
Nimekuita hapa, nimekuita hapa saa hizi. Nataka u explain from A to Z. Jana usiku mlikuwa wapi na huyu mtu wako huyu?
Usimuite mtu wako.
Ongea bwana, haraka.
Usiniame.
Huyu si mtu wangu, wewe ndio mtu wangu.
Hii, ati mimi mtu wangu.
Mm.
Mlikuwa mnatafutana nini jana?
Mimi ndio nilimtafuta.
Ulikuwa umeambia nani unamtafuta?
Sikukuambia juu hata ukujagi kwa
Kwa nini huku niambia na mimi am your husband?
juu hukuja jana, sijui ulikuwa wapi.
Hii, nimekuita hapa leo, nataka kwanza uexplain ni nini mlikuwa mnaongea na huyu mtu. Siuongee. Utashinda ukinyamaza hapa.
Huyu mtu mimi ndio nilimtafuta, si ati nilikuwa namwitia nini. Ni vile unatembea nje sasa nilikuwa nataka kuongelesha.
Stori za kutembea nje zinatokea wapi?
Juu stori zako zimekuwa zikienda kwa mtandao. Sasa nashindwa nitafanya nini? Nitakufanya nini?
Uliachia nani watoto? Uliachia boma nani?
Tuliachia mfanyikazi. Nilitafuta mama huko nikamwacha.
Ni wewe unastahili kuwa kwa hiyo boma ama unaachia mfanyakazi?
Lazima ningetafuta
Mfanyakazi ndio hiyo kwa hiyo boma?
director jana, kwa sababu hizo vitendo zenye unanitendea hadi kwa mtandao hainifurahishi hata kidogo.
Achana na hizo mambo za mtandao.
Mm.
Unafuatilia hizo vitu za mtandao, unajua kama ni ukora ama ni ukweli.
Hizo ni za ukweli.
Yvonne. Ai, mimi sina shida na nyinyi. Niangeeni. Hebu ngoja kidogo.
Unajua mambo za mtandao wewe? Hizo vitu
Mke huyu madamu. Fanya hivi. Sasa Bwana Amos, hii maneno ya kushinda ukikalikia mke wako hivi, si umuongeleshe in a polite way. Umuongeleshe kama mtu mwenye pia ni binadamu. Ifinya hapa kando. Hapa, finya hapa, angalia hapa.
Huyu ni binadamu, huyu ni mwanamke. Wanawake nitakana wanakaa kwa boma, si kazi kusurura surura huku wakitembea kwa club kila wakati, wanatafuta tu wanatafuta makamera, wanaanza hizo mastori za kuanza kusema. Unajua hiyo tabia yenye umeanza na hukuwa na hii tabia imetoka wapi?
Tabia gani?
Hii ya kusurura surura, ukianza kutembea tembea, ukianza kutafuta makamera hapa na pale, shida yako ni nini? Nimeprovide everything, nimekuwekea kila kitu, nimekupea pesa, nyumba iko pale, ni nini unatafuta ingine?
Ni kweli. Amani, amani ndio unipei. Juu ya wanawake hata kulala kwa nyumba ulali.
Hii. Mimi nimekufanyia, kuna watu wengi huku nje.
Sasa Bwana Amos, acha nikuulize. Mke wako hapo alisema hata sijui hata amemaliza mwaka kama hujampatia hata haki yake ya ndoa. Hiyo ni nini?
Hizo ni vitu za boma, hizo ni vitu za bedroom, private affairs. Hizo ndio vitu mlikuwa mnaongea, hizo ndio vitu mlikuwa mnaongea.
Na si ndio huyo ama umwambie. You have to tell her, to tell him the truth.
Lazima ningekuja kuambia huyu director kwa sababu amesaidia watu wengi.
Nimeona umeanza kumea kichwa wewe, umeanza kumea kichwa, si ndio?
Amesaidia watu wengi.
Achana na wako, usijaribu kuleta vurugu hapa.
Ai, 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 ai. Ai, hizo vitu gani mlikuwa mnaongea mambo ya private affairs kwamba kila siku nimekuwa kwa nyumba, sina kuja kila siku.
Usijaribu kuleta vurugu hapa. No, kama mtu
Na kwa nini unasema ya kwamba hakuna haki yako?
Ukujagi. Ukujagi.
Acha hizo matusi zako hapa.
Unajua huyu wanawake kweli, unafanyia kila mtu kila kitu unamfanyia. Ona saizi anaenda kutembea kusurura surura huku nje.
Wewe wakati ulikuwa na auntie ya Sheryl, alikuwa wapi?
Nani alikwambia huyo ni mfanyakazi? Huyo tuna mfanyakazi wangu.
Na wewe wakati ulikuja hapo ukasema ni wewe ulikuwa unaenda
Wachana bwana hizo story. Tumekuja hapa kuongelea story za jana.
Tuseme ukweli.
Unajua hii bwana, kazi yako ulikuwa kwanza.
Tuseme tuongee ukweli. Mara wewe unataka Sheryl. Sijui ulikuja hapo ukaniambia nataka kumkalisha chini uoe Sheryl. Eh?
Hadi iko kimama amemsazi, ako na watoto na yeye.
Aha.
Eh, eh.
Uko na watoto na yeye.
Unajua nimekufanyia kila kitu kwa boma. Unajua wanawake wangapi wenye hakuna.
Lakini unamtesa mwenzako, huoni hana furaha, huoni hata vile anakaa.
Nimemweka vizuri, ona venye anakaa. Unaona venye anakaa? Nimemprovidea kila kitu. We, ni nini hauna? Ni nini hauna? Hii kichwa ambayo unataka sasa huyu unataka nikurudishe kwenu. Utarudi kwenu.
Kuna shida.
Okay. Unajua nikipigia baba yako simu saa hizi utarudi kwenu na utateseka kabisa. Nimekuweka hapa maisha, ulikuja kama hata huna chochote. Saa hizi unakuja kutembea unaanza kusema ati oh, sijui oh, oh, oh. We,
Mimi sikukuja kwako juu ya pesa.
nini ingine kama huko na pesa? Ulikuwa na shida. Unajua baba yake mama yake wameniambia nikae na yeye kabisa kwa sababu ni nini niliona kwamba unaenda kuongea kwa video.
Hata kwa nyumba ulalangi. Kwa sababu sina kwa kupeleka watoto. Hawezi lea watoto. Watoto watatu nitawapeleka wapi? Ndio maana walikuambia siwezi rudi kwetu.
Sasa Amos, niulize, hivyo venye umempigia ukamwambia 10 minutes. Kwani ni mtoto ndugu yangu? Sio ni mtu mwenye ako na akili zake. Si hata unamsikiza unajua ni nini anafanya. Labda alikuwa anafanya pia biashara yake yenye anaitegemea.
Kuna kitu huyu unafanya? Huyu mtu hushinda kwa nyumba, hakuna mahali kitu ingine hufanya. Kila kitu nishamfanyia. 10 minutes peke yake ndiye anakuja anarekareka hapa.
Amos. Bwana Amos.
Si lazima ningepanga watoto.
Unapanga watoto ya nini? Hii ni very important issue yenye tunataka kudeal nayo.
Wacha nikuongelesha kama your fellow man. Na one day one time utakuja kuniambia. Heshima si utumwa. Na usikawahi ona binadamu anakutegemea ufikirie anakutegemea miaka yote.
Huyu hakuna kitu anaweza fanya. Hakuna kitu. Huyu kazi yake ni kwa nyumba, kulea watoto. Kwani kazi nyingine yenye nimemletea kwa nyumba ni nini?
Wewe huoni aibu kuja
Nishampea pesa kila kitu, nishamfanyia, hakuna kitu yenye huyu anafanya. Kazi yake ni kukaa tu kwa nyumba.
Pesa unipeagi, unanifanyia shopping kama mtoto unaweka tu shopping.
akupeangi pesa.
Anipeagi pesa, imagine.
Hizo pesa zote zenye nakupea.
Hata saluni yenyewe anaenda analipa.
We, unajua
Salon anaenda analipa.
Eh, si ndio, lakini pesa hakuna kushika pesa na mkono.
hii nywele ni nani ametengeneza? Hakuna kitu, kila kitu mimi na provide huyu mwanamke, sijui wanawake hawana shukrani kabisa.
Anaenda analipa, analipa, sipatagi pesa.
Ai.
Upatangi hata cash yeye.
Eh, sipatagi cash.
So unataka nikurudishe nyumbani, nikurudishe kwenu? Eh? Nikurudishe kwenu kabisa. Ndio sasa tuende kuona kama utaenda kukaa huko kwenu, hizo pesa zenye nakupea alafu nasema hakuna kitu.
Siendi mahali.
Na kwenu kila kitu baba yako, mama yako anategemea mimi. Kila wakati wanataka pesa. Hizo pesa zote natuma huko kwenu nyumbani ni za nini?
Sasa Bwana Amos, pesa ukituma nyumbani inasaidia aje na mke wako?
Huyu nishatumia pesa kwa baba yake, mama yake, kila kitu, nasaidia kila kitu.
Lakini huyo ni wao ulitumia, si yeye.
Huyu pesa namtumia kila kitu, hakuna kitu yote yenye kwa nyumba. Gari iko pale, nishampea.
Anasema umpei pesa.
Unipeagi pesa.
Anasema umpeangi pesa.
Ai.
Eh? Anasema umpeangi pesa, unafanya shopping.
Hata credit yenyewe hakuna kuniweka, ananiwekeaga 20, imagine. Ati nisalimie tu mum, nimwambie hi hivyo tu.
Credit ya 20.
Mm, mm.
20 bob. Bwana Amos bwana.
Huyu mwanamke ni muongo.
Ati ile ya kuambia mum, hi mum, hivyo tu.
Nikikuja pale nikuonyeshe hizo message zote zenye natuma M-Pesa kwa huyu mwanamke, akikuja hapa akianza kusema hey, ni kina nani wanakuchanua hapa hivi?
Labda unionyeshe.
Unajua unataka kuharibu marriage yako, ndoa yako. Eh? Angalia hii kasia. Takataka. Mtu nimemweka kwa nyumba namfanyia kila kitu, anakuja mbele ya kamera anaanza kusema ati hakuna pesa nampea.
Hakuna, hakuna.
Huyu
Hakuna pesa kabisa.
Hata ndururu hakuna.
Na mbona kama ni mtu mzima, kama hiyo message uko nayo hapa si uleta tuone hizo message zenye unamtumianga ama ni uongo?
Eh.
Aonyeshe, si ndio?
Hizo statement zote nitakuprintia na nikuletea hapa hizo pesa zote zenye natumia huyu.
Yeah, onyesha hapa. Before print leta zile za normal.
Huyu mwanamke nimemfanyia kila kitu bwana director.
Hakuna kitu kama hiyo.
Achana kukua una hivyo ndio mlikuwa mnapanga hiyo kazi jana.
Mimi hapana, ni vile tu nasikia 20 bob.
Hivyo ndio mlikuwa mnapanga jana.
Kuna.
Ah, huyu mwanamke bwana.
Wacha, nimekwambia usijaribu kuleta violence yoyote hapa. Kama ni kuongea, muongee kama watu wazima. Umemuita hapo, umemuitia nini? Kitu cha kwanza tuanzie hapo. Umemuitia nini hapa? Maana si amekupigia simu.
Alikuwa ananitia hii aibu tu vile ananishika hapa. Mpaka majusi saa hizi na meno ameshaning'oa.
Unajua nimewatch hiyo video, nimesikia huyu mwanamke anasema hakuna kitu namfanyia. Anasema sijui nini nini nini. Anakuja anaongea mambo mingi. Nilikuwa nataka kumuita hapa tukuje tumalize hii story. Lakini nimeona huyu mambo yake ni mingi sana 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 sana. Ni kama jana mlikuwa mnaongea mambo mingi sana. Juu mwanamke sasa amebadilika, si yule mwanamke najua. Mwanamke mwenye amekuwa na heshima, ona saizi mbele ya watu ananiambia kuna kitu namfanyia, na namfanyia kila kitu.
Oi, jana alikuja nyumbani? Alikuja kwa nyumba?
Jana uliniona nikikuja?
Hakukuja,
Yes.
Hakuja.
hakujangi.
Hakuja, oh, hiyo ni kitu normal.
Eh, hiyo nilizoea.
We.
Na niulize.
Na alijua, unajua hadi ameniwekea kamera, sasa ndio alijua tu sikuwa kwa nyumba.
Anasema aliona hiyo video yenye nilikuwa na wewe.
Hiyo ndio story mlikuwa mmepanga, si ndio?
Hakuna story, si uko hapa na ako hapa. Mimi sipendangi ati tupite hivi hivi. Kama ilikuwa ni kupanga, mbona basi nilipost? Si ningekataa kuweka hiyo video.
Unajua this is the last time nakuambia. Unasikiza? Nisikize vizuri kabisa. Unasikia? This is the last time. Next time nikupate umetoka kwa hiyo nyumba. Eh? Nitakuweka kwa hiyo Probox uende kwenu huko Murang'a, uende ukatesekee huko. Siwezi kuja na kufanyia kila kitu hapa alafu unakuja unaanza kuitana hapa na yule huyu mtu sijui anaitwa nani. Look at me. I'm done.
Mister, hakuna kitu kama hiyo ndani.
I'm done. I'm done.
Umeita bibi yako hapa.
Nisha make it clear. Nikupate. Unanisikia?
Ah, wewe wacha.
Nikupate.
Oh, Mister we. Shida yako na bwana yako ni gani? Hebu kaa hapa.
Hata nimeshindwa kuongea sasa. Unaona akinichapa hivyo ndio ananifanyaga kwa nyumba.
Wewe si ndio unasema unampenda? Wewe si ni kama ndio una tolerate hiyo maneno ikuwe hivyo.
Sasa hii ndio nasikia tu aibu angenichapa.
Angekuchapa.
Si umeona? Ananikopanisha anipatie simu hata kidogo.
Na kama unasikia huna amani, unajua kwa hii maisha hakuna kitu ya maana kama amani. Kama hakuna amani kabisa, mbona wewe usijitoe kwa hiyo marriage kama unasikia haina amani hata kidogo?
Taenda wapi saa hii? Hata kwetu siwezi kubaliwa juu ya watoto. Tabebea hiyo mzigo yote nani? Sina kazi.
My people, mi sina kitu cha kusema. So my people, thank you for everything. Oh, what I can tell you ni mimi sijuangi vitu zingine vile nitasema, lakini kama unaweza sikia, unaweza comment pale chini u advise this beautiful lady. Tafadhali, sipendi kuambia watu waache kulia, lakini kama unasikia kabisa inakusukuma, wewe itoe tu yote, jipe time, Hivyo venye amekucommand, hivyo ndio huwa anakucommand.
Kwa nyumba.
Eh?
Hadi kwa nyumba.
Na majirani wanajua hivyo ndo mnaishingi?
Kuna jirani karibu.
Oh, hamna jirani karibu. Oh.
Eh.
Eh, okay. Bado uko hapa? Ay, kwanza nilikuwa kama uko hapa mnafanya nini? We, unafanya nini hapa? Hii time yote mnafanya na nini huyo hapa?
Buda, ni nini mbaya na wewe?
Hakuna.
We, nikupate nyumbani nitakupea.
Ah, we. Hata kama ni mke wako, hautakuja kumpigia hapo, unasikia?
We, bwana achana na huyu bibi. Unaona nimemwacha hapa saa hizi na amekuja hapa.
Enda ukampigie kwako. Nimekwambia hata kama ni mke wako, hautakuja kumpigia hapa.
Kwani kuna kitu gani inaendelea kati ya nyinyi wawili?
Hakuna.
Ah, we wacha.
Yeah?
Hakuna kitu.
We, nimekupea 10 minutes. Nifike kwa nyumba. Nifike kwa nyumba nikupate kama haujafika. Utapata vitu zako za gate, kwa gate, kwa soja uende huko ukateseke. Achana na hizo story. Sawa? 10 minutes. See you.
Hivi ndio mnaishi?
Sitakangi kuona hata nikiongea na mwanaume yoyote.
Lakini wewe ndo unamtia kiburi wakati anakufanyia hivyo na unasema unampenda. Sometimes pia wewe unafaa ujipende.
Tafanya nini?
Utafanya nini aje na wewe uko na miguu na mikono na wewe ni mtu mzima? Unasikia vile anasema ati wewe hakuna kitu unaweza fanya. Unajua hivyo ni umefanya aone ni kama without him you cannot, you have nothing. Ule mtu peke yake bila yeye we are nothing, ni Mungu peke yake. Mbona unamfanya akuwe ni kama yeye ndio Mungu wako?
Sijui nitafanya nini? Hata hiyo gari yake hawezi nibeba nayo. Si unaona ameniacha tu hapa. Yenyewe nilikuwa nimekopa ya kukuja hapa. Nitafanya nini? Ni Mungu wangu.
Please. What I can tell you ni take your time kwanza. Then think of what you want. Think of your life. Sawa? Please. Sawa? Tulikuwa umekopa fare ya kukuja hapa.
Kwa nimekitisa madam mwingine
Hivyo ndo anakuitanga, hivyo anakuambia in 10 minutes una
yangu. Sasa hiyo 10 minutes ikiisha, kama siko kwa nyumba, sijui kama atafungua hiyo mlango. Itabidi tu nikae hapo kwa corridor.
amewahi kufungia mlango nje.
Eh, anifungia tu hapo kwa corridor. Kaa tu kwa corridor. Juu siwezi enda na home, siwezi enda nyumbani kwetu. Juu hata yenyewe siwezi pata pesa ya kuenda home.
Acha ndaona venye ndakusaidia basi urudi home. Sawa?
Sawa.
Sina hata kitu ya kusema. Naweza tu simamishia hapo, mimi hata sina anything. Guys, if you have anything to tell her, just tell her. Kwa watu wenye wananiombea nashukuru sana. Mungu awabariki. Asanteni. One world, one love.